Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia tabia 9 zinazoweza kukuua taratibu taratibu pasipo wewe kujua. Ni matumaini yangu ungependa kujifunza tabia hizi 9 ambazo zinaweza kumuua mtu taratibu taratibu pasipo yeye kujua. Tafadhali, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe kisha kitufe cha alama ya kengele. Utakapofanya hivyo, utakuwa wa kwanza kupata mafundisho mbalimbali ambayo tunayatuma kwenye chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Na pia Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Hautajutia kutumia MB zako kujifunza somo hili, kwa sababu mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Karibu tujifunze. Twende moja kwa moja tukaangalie tabia 9 zinazoweza kumua mtu taratibu taratibu pasipo yeye kujua. Tabia ya kwanza, kufikiri kupita kiasi. Hii ni tabia ambayo inaweza kumuua mtu taratibu taratibu pasipo yeye kujua. Mtu anapofikiri kupita kiasi, hii inapelekea pia kuwa na tatizo tunasema msongo wa mawazo au tunaita depression. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafikiri kupita kiasi, yani anakuwa ni mtu wa kufikiri kupita kiasi, hii ni tabia ambayo inaweza ikamua taratibu taratibu pasipo yeye kujua. Lakini tabia ya pili, kutazama picha za uchi, yani pornography. Asilimia kubwa tunaishi kwenye dunia ambayo watu wengi wamekuwa wakitumia muda wao mwingi kwenye kutazama picha za uchi, yani pornography, au kwa jina lingine picha za X, picha za utupu. Ukiwa na tabia ya kutazama picha za utupu, hii tabia inaweza ikakuua taratibu taratibu pasipo wewe kutambua. Chonde chonde, jitahidi, jambo hili lawezekana kabisa kuepukika. Kama wewe una tabia ya kutazama picha za uchi, tambuka na kwamba tabia hii ni hatari kwa maisha yako, kwa sababu inaweza ikakuua taratibu taratibu pasipo wewe kutambua. Lakini tabia ya tatu ambayo inaweza ikakuwa ni kujizungusha na watu wasio kujali, watu wasio sahihi. Hii ni tabia ambayo inaweza ikakuua taratibu pasipo wewe kutambua. Pale unapojizungusha na watu ambao sio sahihi, watu ambao hawakujali, hii inaweza ikakuletea madhara kwenye maisha yako, na pia inaweza ikakuletea madhara ambayo yatakufanya ukafa. Lakini tabia ya nne ambayo inaweza kukuua taratibu pasipo kujua ni kukosa usingizi kwa muda mrefu. Usingizi ni kitu cha muhimu ambacho binadamu anapaswa akipate, na pale inapopelekea ukakosa usingizi wa kutosha kwa muda mrefu, hii inaweza ikaleta madhara kwenye mwili wako, lakini pia inaweza ikasababisha au ikakuua taratibu pasipo wewe kujua. Kwa hiyo ni muhimu kabisa kuhakikisha unapata usingizi wa kutosha. Lakini jambo lingine, jambo la tano au tabia ya tano ambayo inaweza ikakuua taratibu taratibu pasipo wewe kujua ni kutokufanya mazoezi au kupuuzia mazoezi. Kuna mazoezi mbalimbali ambayo yanaweza yakaimarisha afya yako ya mwili na akili. Pale mtu anapopuuzia mazoezi yanaweza yakamua. Hii tabia ya kupuuzia mazoezi inaweza ikamua mtu taratibu taratibu pasipo yeye kutambua, kwa sababu mazoezi ni muhimu kwenye afya ya binadamu, lakini pia mazoezi ni muhimu kwenye afya ya akili. Kwa hiyo jitahidi kujali mazoezi. Mazoezi ni muhimu kwa afya ya akili. Yapo mazoezi mbalimbali. Unaweza ukakimbia, unaweza ukapiga push up, unaweza Ruka kamba. Haya ni mazoezi, haya yote ni mazoezi, ni muhimu pia kwenye maisha yako. Lakini tabia ya sita ambayo inaweza ikakuua taratibu taratibu pasipo wewe kutambua ni kujitamkia maneno mabaya juu yako. Unapokuwa mtu wa kujitamkia maneno mabaya juu yako, hii inaweza ikakuua. Kujitamkia maneno mabaya juu yako, hii pia inaweza ikakuondolea confidence, inaweza ikakuondolea tena, inaweza kuondolea nafasi nyingine ya kulifanya jambo. Unapokuwa mtu wa kujitamkia maneno mabaya juu yako kila siku, ukiwa mtu wa kujitamkia tu mabaya, hii tunasema maneno huwa yanaumba. Kwa hiyo jifunze kujitamkia mema kila siku kwenye maisha yako. Usiwe mtu wa kujitamkia mabaya, kwa sababu maneno huwa yanaumba. Ni matumaini yangu umebarikiwa na mafundisho yetu. Unaweza ukafanya kitendo cha kuungwana kwa kushare ujumbe huu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Na Mungu akubariki wewe utakaoshare ujumbe huu kwa watu wapendao. Ninakupenda sana. Mungu akubariki.